David ndio ningependa tumpatanisha, ningependa kumpigia sasa hivi ili tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana na mke wake. Kwa hivyo bwana David, mahali ulipo, pokea simu yetu
Please enter your complete PIN number.
kutoka Radio Jambo ili tuone vile tunashughulikia kesi yako pale.
Ni kama zafanana na ile ingine tu.
Inafanana?
Yeah, maanake pia huyu ni mwanadada alikuwa anatoka nje ya ndoa.
Ah, siku hizi hiyo ndio sababu kuu ya watu kuachana. Hey, David.
Halo.
Hey, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Tumepata hii message yako. Hebu tueleze nini ilitokea?
Tulikuwa tumeona na Maria Wambui.
Mm.
Tukakaa miaka mbili, kukaa miaka mbili akaanza kutoka nje ya ndoa.
Mm.
Sasa kuanza kutoka nje ya ndoa ndiye aliona kama ninajua, akapotea, akaniwachia mtoto mmoja, akaenda mtoto mmoja.
Mhm. Mm.
Sasa nilikuwa nataka kama anaweza itikia achukue mtoto
Mm.
ama alete huyo mtoto mwingine nikae na yeye, lakini yeye sitaki mambo yake, sababu hiyo si mzuri kutoka nje ya ndoa.
Huyu ni mtoto wa miaka mingapi alikuachia?
Aliwacha mtoto akiwa na miaka 2, saa hizi anaelekea miaka 5.
Ah, na yule ambaye alienda naye?
Ule alienda naye sasa ako na miaka 3.
Na watoto wote wewe ulipata nao, si ati alikuja na mmoja?
Alikuja na mmoja sasa mwenye ameniwachia.
Mwenye amekuachia ni yule alikuja, ni yule alikuja naye.
Ni yule alikuja naye.
Na yule ambaye mlipata na yeye ameenda naye. Eh. Okay, na tangu aende umekuwa ukiongea kwa simu?
Nikipiga simu huwa ananitusi.
Mm. Anakutusi.
Nikimwambia nimpelekee mtoto ananiambia ati nisimpelekee mtoto, hataki hiyo mtoto, na ujue mtoto ni wake.
Mm. Mm.
Namwambia kama ni hivyo ulete mtoto yangu na mimi nikupatie mtoto yako.
Mhm.
Anakataa.
Yaani yeye ameenda na mtoto wako na yeye amekuachia mtoto wake. Hey. Okay, na umejaribu kuongea na watu wa kwao?
Watu wa kwao nimeongea na wao,
Mm.
wananiambia niende nichukue hata hiyo mwingine kama nataka niwachukue wote, sababu siwezi kaa na mtoto mmoja.
Na kwa nini hujaenda kuchukua huyo mwingine?
Huyu mwingine nikienda kumchukua ananiambia anipatie huyo, anataka huyo, hataki huyu mwingine.
Anataka huyo ambaye mulipata na yeye.
Lakini hataki huyu mwingine alikuja na yeye.
Na wewe umeweza kumuuliza babake huyu mtoto ama kujua labda babake yuko wapi?
Baba yake anakuwa, lakini mimi simjui.
Na umemuuliza kwa sababu uende kawa kama hataki huyu mtoto basi anaweza pewa, kwa sababu wewe nao unaishi na huyu mtoto kama mtoto wako.
Naishi kama mtoto yangu sababu alikuwa na bora, hakuwa amezaa, alizaliwa kwetu nikamtaja kwetu.
Kwa hivyo ukamchukua. Mm. Kwa hivyo wewe naye umemkubali mtoto, si kwamba umtaki, wewe umemkubali eh?
Mimi nataka kuja achukue mtoto ama niletee huyo mtoto mwingine nimlee, niwalee wakiwa wawili.
Mm. Mm. We, haya, shikilia hapo kidogo basi tujaribu kumtafuta, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Sawa.
Haya, usikate simu. Moja kwa moja ningependa kumpigia Maria. Anaitwa Maria. Maria Wambui.
Mambo.
Please enter your complete PIN number.
Ili tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo namtafuta Maria. Mm. Kila mmoja anadai mtoto wake.
Hello.
Hello Maria.
Yes.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh?
Na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo na anasema angependa muongee kwa sababu anasema mlikuwa pamoja lakini mkaachana.
Eh. Uh-huh. Ni nani?
Anaitwa David Matandi.
David.
Uh-huh.
Unamjua eh?
Eh?
Unamjua David Matandi?
Eh, namjua.
Unamjua. Alitutumia SMS hapa Radio Jambo akisema angependa
Eh? Sikupati poa.
Ulipate vizuri, uko mahali hakuna network.
Nakusikia sasa.
Unanisikia sasa eh?
Eh.
Kwa hivyo bwana David anasema angependa muelewane kuhusu mambo ya mtoto, aidha kupatia mtoto ama urudishe mtoto kwake.
Uh-huh. Eh? Kama ni kunipea mtoto, anipee mtoto, lakini kurudiana hapana, mi siwezi
Oh, kwa hivyo wewe hutaki kurudiana na yeye.
kurudiana na yeye. Nimekataa hiyo, lakini ila kama ni kunipea mtoto, anipee mtoto wangu na yeye achukue wake.
Mm.
Eh.
Okay, na labda tu unaweza tueleza kidogo tu mlikosania nini?
Kenye kilifanya tukakosana na yeye,
Mm.
kuna mahali tulikuwa tumeenda na yeye saidi za Kibwezi.
Mm. Mhm.
Ni tukaenda Kibwezi, alikuwa anafanya kazi huko kwa kampuni ya maua.
Mm.
Mimi naye nilikuwa Nairobi
Mm.
upande wa Zambezi, nilikuwa kazi pia.
Mm.
Akaniita huko, tukaenda tukakaa na yeye.
Mhm.
Tukarudi tukatoka huko tukarudi nyumbani upande wa Subukia.
Hebu niambie tu nini ilifanya mkakosana. Niambie tu nini ilifanya mkakosana.
Kenye kilifanya yeye tulikosana na yeye kidogo, mambo tu ya nyumbani.
Lakini kwa sababu yeye anasema tu wewe ulikuwa unaenda kando kando ya ndoa.
Mimi sikuwa naenda. Kenye ilifanya tukakosana na yeye, alichukua mwanamke aliyekuwa ameolewa na babangu. Mimi singevumilia kukaa na yeye tena.
Aya. Alichukua msichana ambaye aliolewa na babako.
Wakakaa na yeye pamoja.
Na wewe wakati ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekuja kwao kutembea kwao nyumbani.
Ukapata kuna mwanamke ambaye aliolewa na babako.
Hapana, yeye ndiye mwenye kunipigia simu akaniambia hata ameshaoa, na ilikuwa tu nilikuwa nimeenda nikakaa kwao kwa wiki moja.
Mm. We, okay. Haya David.
Akanipigia simu akaniambia yeye ameshaoa tayari, nisishinde nikirudi huko tena.
Haya David. David uko kwa line? We, David mbona uongei?
Hello?
Hello David.
Hello?
Usijali, najaribu kuongea na David. Tulia kidogo nani?
Ka.
Maria.
Maria kidogo tu, usikate simu eh. David. Unajua David simu yake iko on na ongei, sijui amepotea wapi.
Na mbona azungumzi?
David. David siongee. Sasa kesi imepamba moto, David amenyamaza.
Eh? Amenyamaza, amekuwa bubu.
Umekuwa bubu David.
Halo.
David Matandi, mbona uongei?
Naongea.
Umesikia vile bibi yako amesema? Haya, muongeleshe basi.
Halo.
Yeah.
Nilikuwa nataka
Yo kijoke je oradwara kwa patanisho reci ni no njokane nawe. Kurudiana nawe siwezi.
si hivyo, hata sikuwa nataka urudi.
Na ũrandwara kwa Radio Jambo nĩkĩ kogũrũkaga?
Nilikuwa nataka
Wacha kuniambia unapiga kwa redio nini? Kwani wewe ni mwenda wazimu?
tuwe ndo wazimu. Nilikuwa nataka sasa unipatie mtoto wangu, sababu hiyo mambo imezidi.
Sasa upitie redio Jambo, upitie Radio Jambo ndio unipate mimi ama upate mtoto?
Kuja uchukue mtoto yako. Nataka nipate mtoto, alafu atanisaidia kurudisha mtoto.
Wewe ni useless sana. Tafadhali, mbona hukupitia kunipigia simu uniambie, lakini unapiga kwa Radio Jambo ndio wakusaidia aje?
Wewe sina kuambia ulete mtoto na uleti.
Niacha mtoto hiyo muda wote nimekaa na yeye, ulikuwa unajua anakuranga nini?
Unashinda ukinisungusha hata nikikuja hapo kwa ploti unanichapisha kwa wanaume wenye unakuwa na wao.
Hiyo ni shida yako. Hao ndio wanafanyanga nakula na ndio nakaa saa hizi. Ulikuwa unafikiria nitakufa na watoto, si ndio?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani amekata simu? Nani yuko kwa line?
Ni mimi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ni David.
David, wewe nimekuweka, ni mke wako amekubali akashika simu, nimekuweka umwambie kile unataka, wewe bado umenyamaza nyamaza, baadaye unaanza kubishana na mke wako. Ngomwambia tu vile, kwa sababu yeye anasema ako tayari kukupatia mtoto ama yeye kuchukua mtoto, vile amekuwa ameanza kuongea. Ulisikia?
Nimesikia.
Lakini mambo ya kurudiana yeye pia amesema hataki. Kwa hivyo ni yenyu mna hata huko nataka.
Hata mimi sikuwa nataka arudi.
Kwa hivyo maelewano yenu ni vile mnaweza angalia hii mambo ya watoto.
Ni watoto.
Mm.
Sababu mimi unajua tumesikia venye ameongea vibaya.
Mhm. Mm.
Akaanza kusema mimi naenda hapo kwa ploti naenda kuchukua mtoto.
Mm.
Akinipatia mtoto anaenda anaita wazee wenye anakuwa na wao. Wanakuja wanaanza hapo pigana kutoa vita.
Mm.
Kutoa vita sinawacha mtoto sababu siwezi potea na mtoto na mtoto napotea na kuja na huku, hata nimeshapachapwa mara mingi hapo.
Mm.
Sasa
Wamekuchapa. Hao wanaume wanakuwa wanakuchapa.
huwa wananichapa
Mm.
sababu ni pahali amekomboa brot, akona amerent kanyumba.
Mm. Okay, wacha nikuambie kitu moja bwana David, eh? Swala la watoto huwa kuna utaratibu wa kisheria ya kuweza kuiangazia. Mara nyingi sheria huwa inaegemea upande wa mwanamke ikiwa mtoto bado ni mdogo na ana uwezo wa kuweza kumlea. Unaelewa? Kama ana uwezo wa kuweza kumlea mtoto mdogo ambako chini ya miaka 18, mara nyingi sheria huwa inaegemea kwamba mwanamke ndiye amlee, lakini wewe pia kama mwanaume unapewa nafasi ya kuweza kukaa katika maisha ya yule mtoto, labda kumuona kila wiki, kumshughulikia na mambo kama hayo. Kwa hivyo ikiwa amekataa ama muelewani, basi unaweza chukua hatua za kisheria. Waweza kutembelea chifu aliye karibu nawe, umpatie maelezo yako, alafu atakupatia ushauri kama ni kwenda kwa idara ya watoto ama yeye mwenyewe ataweza kumuita ili muongee, mnaweza suluhisha haya mambo. Lakini huwezi enda tu mali anaishi eti unadai unataka kuchukua mtoto, hiyo anaweza kuwekelea kesi.
Okay.
Kwa hivyo sijui kama nimpigie tena, lakini vile anaongea ni kama amekasirika sana. Alikuwa anasema nini kwa lugha ya mama?
Alisema kwa sababu gani amempeleka kwa Radio Jambo.
Oh, vile amepelekwa patanisho. Okay. Aya, hebu shikilia kidogo nijaribu kumpata tena. David. David, kwani mali yuko kuna shida ya network kama nini? Mbona simpati tena lakini yuko live, yuko on. David, unanipata? Okay, wacha nijaribu kumpata. Unaitwa nani?
Maria.
Maria. Sababu Maria alikuwa amekata simu yake. Na hii simu yangu pia sasa hata sisikii sauti. Kama kuna mambo ambayo yametokea hapa.
Leo ni Monday.
Sisikii sauti tena.
Wa.
Okay. Huenda ikawa kuna tatizo ya simu. Nafikiri kwamba tunaweza tu, kwa sababu kuna shida ya simu hapa tena. Kile ambacho ningependa kuwaomba ni kwa sababu tayari yule mwanadada amejieleza. Yeye anasema hapo mwanzo mwanzo amesema yeye ana shida kupeana mtoto, si ndio?
Yes. Kweli.
Amekuwa na two versions, Gidi.
Ama kubali mtoto.
Kuna mahali amesema hana shida, lakini baada ya kuendelea kuongea umesikia anaanza kumuuliza umekuwa unajua mtoto anakula nini? Kwa hivyo ni kama hayuko tayari hata kupeana huo mtoto kulingana na vile nimemsikia akizungumza. Kwa hivyo hii kesi, hii si kesi rahisi. Hii ni kesi vile umemwambia lazima aende kwa idara ya watoto. Wao ndio wanaweza amua hii kesi vizuri, kwa sababu wao wenyewe hawawezi wakaelewana.
Hatua za kisheria. Lakini kile ambacho pia imejitokeza ni kwamba karibu kila mmoja hataki kurudiana na mwingine.
No, kurudiana nayo is out, lakini sasa swala ni watoto.
Haya, hebu tupate maoni ya wanajambo, waweza kutoa hisia zako. Je, wewe pia umewahi kujipata katika hali kama hii ambapo mwanadada ama mke anatoroka na watoto ama anatoroka na mtoto na ama mtoto ambaye alikuja naye amekuachia, anaenda na yule ambaye mlipata naye, uliweza kusuluhisha namna gani? Na ni mwanadada mdogo ambaye ana miaka 25. Nafikiri kwamba hapa kuna kesi hapa. Kwa hivyo ningependa kupata maoni yako, ikiwa uliweza kupata suluhisho ilikuwa namna gani, ili tuweze kuelimisha wengine pale. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.